Langu ni Baraka Bigambo, ni mtumishi wa TASHICO. Awali ya yote napenda sana kuwakaribisha katika banda letu la TASHICO. TASHICO ni neno la Kiingereza linalosema Tanzania Shipping Company. Kwa Kiswahili ni kampuni ya meli Tanzania. Kampuni ya meli Tanzania inajishughulisha na usafirishaji kwa njia ya maji. Tunasafirisha abiria pamoja na mizigo katika maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Tuko katika maonesho ya Nane Nane. Tumeshiriki mwaka huu katika maonesho ya Nane Nane hapa Nyamuhongolo kwa kusudi la kuja kuwaonesha wananchi huduma tunazozitoa za usafirishaji wa abiria pamoja na mizigo. Kwa hiyo tunaonyesha masuala mazima ya usalama wa usafirishaji wa abiria, usalama katika usafirishaji wa mizigo, namna tunavyokatisha tiketi zetu. Tiketi tunakata kwa njia ya kielektroniki pamoja na huduma nyingine nyingi kabisa ambazo tunazitoa katika tasnia hii ya usafirishaji wa abiria kwa njia abiria pamoja na mizigo kwa njia ya maji. Tunawakaribisha wananchi wote, wakazi wote wa Mwanza, wakazi wote wa kanda ya Ziwa katika maonesho haya ya kanda ya Ziwa Magharibi ya Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi 2025. Fikeni kwenye banda letu la TASHICO, mtajionea nyinyi wenyewe shughuli tunazozifanya kwa uweledi na kwa uhakika, tukiwa kama kampuni inayoongoza katika tasnia hii ya usafirishaji kwa njia ya maji nchini Tanzania. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Julius Godfrey Manyori na nafanya kampuni ya TASHICO. Hapa nilipo tumekuja Nane Nane kwa ajili ya kuelimisha watu jinsi ya kuvaa life jacket, life ring. Hivi vifaa mnavyoviona hapa ni vifaa vya kujiokolea unapokuwa ndani ya meli endapo imetokea ajali. Kwa ndani ya meli vitu vinakuwa viko standby kwa ajili ya ajali itakayotokea yoyote. Hapa nilipo nimeshika hii life ring. Hii life ring inapokuwa ndani ya meli ni kwamba mtu utakapomwona mtu yote amepata ajali, mnamrushia hii life ring, mnaporusha mnakuwa na hii kamba, unamrushia hii life ring, akishalishika wewe unabaki na kamba hii mkononi, unaanza kumvuta, anakuja ndani ya chombo, tunamsaidia. Ndio kazi yake hii life ring ndani ya meli. Hili mnaloliona hili ni kubwa, hili linabeba watu 10. Linachukua watu 10 na kuna mmoja anakuwa yuko katikati, yuko hapa, yuko ndani ya hili boya hili. Ni kwamba watu kila mmoja anakuwa anashika hii kamba, kila mmoja anakuwa anashika hii kamba huko nyuma ambazo inazunguka ili life boya hili. Basi kishamaliza hapo mnakuwa mna relax tu, hawezi kuzama. Tunatoa elimu kwa sababu kuna watu wanasafiri hawajui, wakishaona ili boya hawajui ni maana ya ili boya. Wakati mwingine inaweza ikatokea ajali, mtu lazima ujue hili ni boya, hii ni life jacket. Kwa hiyo ina maana tunapokuwa tunasafiri kila siku tunatoa elimu kwa ajili ya kila mtu ajue anapoingia ndani ya meli ajue kwamba hiki ni chombo ni kwa ajili ya kuokoa maisha inapotokea ajali.